Tukaribishe kunako Mfalme wa Soka asubuhi ya leo. Taarifa kubwa ambayo imetikisa vichwa vya habari ni kuhusiana na nyota wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye inaelezwa kwamba sasa amekwisha malizana na Kaizer Chiefs, miamba ambaye inafanya vizuri kwelikweli kule kwa Madiba bondeni Afrika Kusini. Kaizer Chiefs Amakhosi hao. Na taarifa inasema kwamba na hii imetoka kwa mwandishi nguli kabisa wa habari za michezo Nuh Adam. Nuh Adam amekuwa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba miamba ya soka Afrika ya Kusini Kaizer Chiefs wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele kwa mkataba wa miaka 3, na ni kwamba taarifa itakuja hivi karibuni. Kumbuka Mayele alikuwa mfungaji bora namba 2 kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambapo michezo yote ilimalizika siku ya jana ikiwa amefikia mabao 16 nyuma ya George Mpole mwenye magoli 17, huku Fiston Kalala Mayele pia akiwa amewezesha Young Africans kuweza kutoa uchampion wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kuifikisha Yanga katika hatua ya fainali ya Azam Federation Cup, pia kuweza kufanikisha kutoa ngao ya jamii, na yeye goli lake ndio likihusika kuweza kuipa Young Africans ngao ya jamii. Huyo ni Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa akizungumziwa na rada mbalimbali za usajili, RS Berkane Morocco pia ikiwa na mhitaji, lakini Kaizer Chiefs kwa sasa inasemekana ndo tayari miaka 3 amekula kandarasi. Lakini muda mfupi tu baada ya taarifa hiyo kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Senzo Mbatha-Mazingisa, huyu ni kaimu CEO wa Young Africans, akiongea na kituo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania amesema kwamba Mayele haondoki Yanga. Mayele haondoki Yanga, na kama endapo Mayele ataondoka Yanga, mimi pia nitaondoka Yanga. Huyo ni Senzo Mbatha-Mazingisa akiwa amezungumza na EFM kwenye Sport Headquarter HQ, na hii inaonyesha ni wazi kwamba wanaendelea kumhitaji Fiston Kalala Mayele, lakini madili makubwa yanakuja, fedha zinakuja nyingi na vitu kama hivyo. Je, Fiston Kalala Mayele na mawakala zake na viongozi wake waache fedha waendelee kusalia Yanga, au Yanga watamuongezea maradufu kile ambacho anaenda kukipata Kaizer Chiefs? Hizo ni taarifa ambazo zinaendelea kutrend kwa wakati huu. Taarifa hiyo kubwa sana ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuondoka Yanga Jangwani. Na miongoni mwa wanahabari nguli sana Nuh Adam huwa taarifa zake akiripoti 100% no doubt. Watu wengi wanaamini kutokana na namna ambavyo ameshajitengenezea fan base kubwa. Hivyo basi watu wengi lazima wachukue hizi taarifa na kuweza kuzifanyia kazi kwamba yes, inawezekana kweli Fiston Kalala Mayele amekwisha sign kandarasi ya miaka 3 ndani ya Kaizer Chiefs, na ni mkataba mrefu kweli kweli, miaka 3, usipime mtu wangu. Endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment channel yetu ya Mfalme wa Soka, na moja kwa moja kwenye Instagram pia unaweza kupata kwa Mfalme wa Soka.